Kutoka nchini Kenya, hatimaye IGP wa Kenya Japhet Koome aamua kujiuzuru. Rais wa Kenya William Ruto ameridhia ombi la mkuu wa jeshi la polisi nchini Kenya IGP Japhet Koome kujiuzulu, hatua ambayo inakuja siku kadhaa baada ya maandamano ya kupinga mswada wa sheria wa fedha wa mwaka 2024 yaliyopelekea vifo vya watu kadha wa kadha nchini Kenya. Rais wa Kenya William Ruto amemteua naibu IGP Douglas Kanja kukaimu nafasi ya ukuu wa polisi iliyoachwa wazi na Japhet Koome. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye rais wa Kenya William Ruto ameridhia ombi la mkuu wa jeshi la polisi IGP Japhet Koome kujiuzulu, hatua ambayo inakuja siku kadhaa baada ya maandamano ya kupinga muswada wa sheria wa fedha wa mwaka 2024 yaliyopelekea vifo vya watu kadha wa kadha nchini Kenya. Taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson wajadili amani duniani. Rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson wamekutana na kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin jijini St. Petersburg nchini Urusi, ambapo katika mazungumzo yao wamejadili kuhusu namna bora ya kuimarisha amani duniani kuhusiana na mgogoro unaoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Daktari Tulia Ackson amesema kabla ya kuzungumza naye tayari walishazungumza na maspika wa nchi zote hizo mbili, na sisi kama Umoja wa Bunge Duniani tumezungumza naye kama kiongozi wa nchi katika suala ambalo wanaweza kuiweka pamoja nchi zote mbili na kutarajia kwamba IPU inatengeneza fursa ya wabunge wa pande zote ili kuweza kuzungumzia amani katika maeneo yao ya utawala. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin jijini St. Petersburg nchini Urusi, ambapo katika mazungumzo yao taarifa kutoka huko Pwani. Hatimaye waziri wa viwanda na biashara Daktari Suleiman Jafo ameagiza wakala wa vipimo WMA kukamilisha utaratibu wa kupima mita za umeme na mita za maji kabla zijafungwa kwa wateja ndani ya mwezi mmoja ili kulinda haki za watumiaji. Hii ni baada ya uwepo wa malalamiko kuwa baadhi ya mita hazipimwi kabla ya matumizi na hivyo kutokuwa salama kwa watumiaji. Daktari Suleiman Jafo ameyasema hayo alipotembelea WMA katika kituo cha uhakiki wa vipimo Misugusugu mkoani Pam, ambapo ameelekeza pia wakala huyo kuwalinda wakulima wa mazao mbalimbali kuuza mazao yao kama vile pamba katika vipimo sahihi, hususani kwa kudhibiti lumbesa ili wapate haki yao sawasawa na ujazo sahihi wa mazao yao. Suala la vipimo ni ibada. Hata vitabu vyote vya dini vimeelekeza kuwa kila bidhaa inayouzwa iwe katika kipimo sahihi bila kumhujumu mlaji. Hivyo wakulima kuacha kukadiria mazao, bali watumiaji vipimo sahihi wanapouza na kununua bidhaa ili wapate haki yao wanaostahili. Suleiman Jafo ameendelea kutoa wito pia kwa wazalishaji wa saruji pamoja na vifaa vingine vya ujenzi kuhakikisha kuwa vinakuwa katika vipimo sahihi kulingana na ujazo uliotajwa ili kuwalinda wafanyabiashara na walaji wa bidhaa hizo kwa kupata bidhaa zilizolingana na thamani yake. Ni taarifa kutoka Pwani. Hatimaye waziri wa viwanda na biashara Daktari Suleiman Jafo ameagiza wakala wa vipimo WMA kukamilisha utaratibu wa kupima mita za umeme na mita za maji kabla hazijafungwa kwa wateja ndani ya mwezi mmoja ili kulinda haki za watumiaji. Hii ni baada ya uwepo wa malalamiko kuwa baadhi ya mita hazipimwi kabla matumizi na hivyo kutokuwa salama kwa watumiaji.